Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Imechomwa moto huko Chato. Lakini tayari tunalifanyia upelelezi na tayari kuna vitu tumebaini tangu mwanzo. Ni kwamba kilichotokea haswa hawa wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna mtu mmoja anaitwa Masumbuko alikuwa amepiga simu huko katika hoteli moja inaitwa Twiga eneo la Buzirayombo Chato, akitaka kupata nafasi kwa ajili ya ujumbe wa Chadema ambao uko hapa mkoani Geita, ambao watakuwa na mikutano kuanzia leo tarehe 2 na kuendelea. Kwa hiyo akaambiwa pale kwamba vyumba vimejaa, kwa hiyo wakawa wanafanya logistics za kutafuta maeneo mengine. Hivyo wakaomba pale, kwa sababu ni eneo lenye uzio, waweze kupatiwa nafasi ya kuegesha lile gari lao la matangazo ambalo ni double cabin nyeupe T 658 DQL ya rangi nyeupe. Sasa waliweza kupata nafasi ya kulihifadhi pale na wakaenda kupata chumba kwenye maeneo mengine. Lakini ilipofika saa 8 usiku wa kuamkia leo, mlinzi akawa anapiga kelele huko. Mlinzi mmoja anaitwa Cyprian Dondaki, miaka 36, Mjita, anapiga kelele anasema kuna moto kwenye gari. Kwa hiyo watu wote wakatoka wakawa wanakabiliana na moto ule, hatimaye wakaweza kuuzima. Pia watu wazima moto walifika muda mchache baadaye kwa ajili ya kudhibiti moto huo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakijajulikana chanzo cha moto. Tunangoja na wenzetu wa fire ambao wana utaalamu wa mambo ya mioto waweze kututhibitishia kwamba ni nini kilikuwa chanzo cha moto. Na mpaka sasa hivi tunamshikilia mlinzi wa hoteli hiyo. Watu wa fire tayari wako maeneo ya tukio kama nilivyosema, wanajaribu kudadavua nini ambacho kinaweza ikawa ni chanzo cha moto ule. Lakini pia kuna timu yetu ya upelelezi ambayo nayo iko huko ikipita maeneo mbalimbali kuuliza hili na lile na kuuliza huyu na yule mtu mwingine ili kuweza kupata taarifa ambazo zinaweza zikasaidia kujenga picha ya tukio, tuweze kubaini nini haswa kilichotokea. Nataka mikutano yote iweze kwenda katika utaratibu na katika hali ya uzuri na usalama. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa watu kutoa maoni yao, na mikutano kama hii unaona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisharuhusu. Sasa ni juu yetu sisi watendaji kuhakikisha kwamba tunasimamia mambo yote yaende katika ule utaratibu unaotakiwa, kuona kwamba kila mtu haki yake ya kusikia na kusikilizwa inatekelezwa bila mmoja kumbugudhi mwingine.